Maafisa wa Uturuki wamesema Jumanne kwamba moto kwenye hoteli yenye ghorofa 12 katika mji maarufu wa kitalii kaskazini magharibi mwa nchi umeua takriban watu 76, wawili miongoni mwao wakiwa ni kutokana na kuruka kutoka kwenye jengo hilo baada ya moto huo kuzuka. Wengine takriban 51 waliachwa na majeraha kwenye hoteli hiyo ya Grand Kartal kwenye mji wa Kartalkaya kwenye milima ya Koroglu katika jimbo la Bolu, takriban kilomita 300 mashariki mwa Istanbul. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa usalama wa ndani Ali Yerlikaya. Moto huo umetokea wakati wa mwanzo wa likizo fupi, msimu wa baridi kwa wanafunzi, ambapo kwa kawaida hoteli nyingi hujaa wageni. Atakan Yelkovan, mmoja wa wageni kwenye hoteli hiyo na ambaye chumba chake kilikuwa kwenye ghorofa ya tatu, ameambia shirika la habari la IHA kwamba vurugu kwenye ghorofa za juu zilisikika wakati wageni wengine wakijaribu kutorokea moto huo, baadhi wakitumia mashuka na blanketi kuteremka kupitia kwenye madirisha. Ripoti zimeongeza kuwa kati ya watu 76 waliokufa, takriban 45 wametambulishwa. Chanzo cha habari hii ni VOA. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.